إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. Kwani hakika hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala fil awwalina wal akhirin. Kumcha Allah ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa wale waliotangulia kabla yetu, na hivyo hivyo amri hiyo kwa wale watakaokuja baada ya wale waliotangulia. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu, na hivyo hivyo tumewahusieni ninyi anittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ambapo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hapo leo tuko mwishoni mwishoni kabisa mwezi huu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kutujalia kwa katika mwezi huu ambao ndani yake tunapata kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi ambao umekuwa kama vile tuko chuoni kujifundisha yale mazuri yote, na hakika sote kwa pamoja tumeyatekeleza kwa kila mmoja wa kadri istitaatihi. Ndugu zangu, hivi sasa tuko katika kumi la mwisho, kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo masiku yake ni masiku bora mno kuliko masiku yote katika mwaka, ambayo ikiwa na tofauti na masiku 10 ya kwanza ya mwezi wa Dhulhijja, ambayo mchana wake ni bora mno kuliko michana yote ya mwaka mzima, ambayo tofauti yake mwezi huu wa Ramadhani umemalizika kwa nyakati zake za usiku kuwa ni nyakati bora mno, na vile ambavyo watu tunaposimama kufanya ibada mbalimbali usiku na mchana kuendelea na shughuli zingine. Na masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, kwa vile watu wanaposimama mchana kufanya ibada za aina mbalimbali na usiku wakawa ni wenye kupumzika. Na hii ndio tofauti katika hayo, ambapo kumi hili ndani yake kuna Lailatul Qadr. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'an katika usiku wa cheo, usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia kuwemo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kuwemo katika kumi hili la mwisho.
Waqala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yukhbiru ta'ala annahu anzala alqur'ana lailatal qadri. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatufahamisha ya kwamba yeye ameiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo, wa hiya lailatul mubaraka, na si usiku mwingine, nao ni usiku ambao uliobarikiwa usiku huo. Allati qala Allahu azza wa jalla inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kwa hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku uliokuwa na baraka, wa hiya lailatul qadri, na usiku mwingine bali ni usiku wa lailatul qadri, usiku wa cheo. Wa hiya min shahri Ramadhan, na usiku huo umo ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kama qala taala shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Qur'ani kuanza kwake imeanza kuteremshwa katika mwezi huu wa Ramadhan ndani ya usiku huu, usiku wa cheo. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anzala Allahu alqur'ana jumlatan wahid min al-lawhi al-mahfuz, ya Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'ani kwa mara moja kutoka katika lawhul mahfudh ila baitil izza min as-samai dunya, bakuja katika nyumba tukufu iliyopo katika mbingu ya dunia. Thumma nazala mufassalan bihasabi alwaqa'i wal ahdathi fi 23 sana, kisha Allah subhanahu wa ta'ala kutoka hapo akaiteremsha Qur'ani kwa kuendana na matukio mbalimbali yalikuwa yakitokea katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kipindi cha miaka 23. Kawa Jibril alayhi salam anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yakimletea aya au akimletea.